Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla masiku kadhaa tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, ni neema kubwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufikisha. Kuna waliotamani kufika hawakufika. Subhanahu wa Ta'ala kwamba amekupa tawfik na afia ya kufanya amal. Kuna wangapi Ramadhani imeanza mpaka kumalizika na hawakutuma vizuri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amekupa taufiki, amekupa uhai, amekupa uzima, ni neema kubwa sana ambayo inatupasa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ardah, moja kwenye masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alisema manil maqbulu minna fanuhanniuhu, ni nani miongoni mwetu kwamba ametakabaliwa tukampongeza. Ikiwa umetakabaliwa ndugu yangu, umesamehewa madhambi yako. Ikiwa umetakabaliwa umewacha huri na moto. Ikiwa umetakabaliwa insha Allah taala umepata Lailatul Qadr na mengine mazuri mengi. Hasa sema nani tukajua tukampongeza. Wamanil mardudu minna fanuazzih, na ni nani aliyokataliwa na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine huwa hawakufaulu ndugu zangu, hapo kwenye kusamehewa hawakusamehewa. Mwenyezi Mungu kwenye kuacha watu huri na moto akaona bado hawastahiki, hawakuachwa huri na moto. Na kwenye kugawanywa Lailatul Qadr akaona bado hawastahiki, hawakupata. Fanuazzi, tukawapa nao mkono wa pole. Manake ni hasara kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema raghima anfu mri'in, khasara amepata kubwa sana duniani na akhera, man adraka ramadana falam yughfar lah, kwamba mtu ameiwahi akafika Ramadhani na rahma za tiririka, msamaha Mwenyezi Mungu atiririka kwa wingi, na yeye akawa hakubahatika kusamehewa. Hasa huwa amepata khasara duniani na akhera. Ayu alahbabu fillah, kwa haraka haraka insha Allah taala, kuna wasia muhimu kwenye Qur'ani utakao kutusaidia baada ya Ramadhani. Wasia wa kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi watu mulomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, musifuate nyayo, mipango, mitego waliotegea shetani. Lakini mashetani hufungwa Ramadhani ikawa ni sahali alhamdulillah kufanya ibada kwa wengi. Utapata mtu alikuwa hasali, alhamdulillah yuasali. Utapata mtu alikuwa na madhambi kibao, ametubia, ameregea kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ibada zinakuwa sahali. Hasa baada Ramadhani kuisha tu moja kwa moja huwa umeshafunguliwa, mashetani wameshafunguliwa, hawalali mchana wala usiku, mpaka wewe ukilala yeye yaenda mbio kukukosesha salatul fajr, yaenda mbio kwamba usiamke muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasia wa kwanza kabisa ni kwamba musifuate nyayo za sheitani. Waman yattabi' khutuwat ash-shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, na mwenye kwamba kufuata nyayo za shetani, mitego ya shetani, ukaanguka kwenye mitego ya shetani, basi huamrisha machafu na mabaya. Tutahadhari sana amali tulochota mwezi wa Ramadhani, shetani yuaenda mbio mchana na usiku kuziharibu. Ya pili, wasia muhimu kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulikuwa na mfano mzuri wa mwanamke ambaye alikuwa yuko Maka. Hasa huyu mwanamke alikuwa anauzi akitunga kamba mzuri, akifika jioni yuwafungua, yuanza tena kesho, yuaitengeza, ikifika jioni yuifungua fungua, anza tena. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wala takunu kallati naghadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, musiwe kama huyu mwanamke ambaye anakwenda kutunga vizuri akatengeza na imetungika, ikifika anaporomosha, anamaliza kuifungua fungua, kesho anaanza tena. Na sisi tume alhamdulillah pata, tumechota yale tulowafikiwa. Tusiwe kama mwanamke kama huyu kwanza kuyaharibu kwa kufanya machafu, Kufanya mambo yanayomuudhi Mwenyezi Mungu. Sasa zile amali mzuri mzuri zote unakuwa mwenye kuziporomosha kwa mkono wako. Sasa Mwenyezi Mungu yatutahadharisha na ni muhimu sana. Wasia watatu kwa haraka haraka ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka mauti uje ukutembelee, hapo ndipo pa kusimama. Lakini kama bado roho yako imo, endelea kumwabudu Mola wako. Si kwamba Ramadhani ni msimu wa ibada ambao baada ya Ramadhani kuna stop, unaambiwa basi Ramadhani kishaisha, sala wachana nazo, Qur'ani wachana nayo, msikitini kuja wachana nayo, kutoa sadaka. Si hivyo. Ramadhani imekutrain vizuri sana ya kwamba utaishi vipi miezi 11. Challenge kubwa ziko mbele yako na shetani atakuwa yuko, utaishi vipi? Ramadhani imekuandaa namna ya kuishi mwaka mzima. Lakini wengi maal asafi shadid utapata Ramadhani imemalizika tu, Qur'ani ndio kwa heri mpaka mwakani, msikitini ndio huonekani tena, sala za sunna ambao ukiziswali raka 23 tarawih ilikuwa haikutosha, alhamdulillah kwa tawfiki yake, ukija ukaongeza tahajjud 8 na 3 raka 36. Hasa hayo yote ni mengi, usiache hata yale machache. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasia muhimu anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mola wako mpaka mauti ukutembelee, ndio mwisho wa kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wasia wa nne kwenye Qur'ani kutusaidia baada ya Ramadhani ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana kushukuriwa, na anasema ni kwamba ni wachache mno kwenye waja wake wenye kumshukuru. Anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, mkishukuru zile neema nilofungulia, ile taufiki nilowapa, uhai nilowapa, nimewawezesha nikawashikilia mashetani, mkaweza kufanya ibada yenu kwa makini kabisa, yapasa umshukuru Mwenyezi Mungu. Washukuru mazidun miftahul mazid, kule kushukuru ni ufunguo wa kutaka mengine na Mwenyezi Mungu atakuzidishia. Hasa la kwanza kabisa umshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwezesha, akakupa taufiki, akakupa afya. Mola Subhanahu wa Ta'ala mshukuru, nashukuru ya Allah, umenipa uhai, umenipa uzima. Wangapi walitamani Ramadhani wakafa? Wangapi wako wanatamani kufanya hizi ibada hawakupata taufiki? Wengine kila mchana wa Ramadhani hawakumjali Mwenyezi Mungu, hawakujali moto. Wewe Mwenyezi Mungu amekuwezesha, mshukuru Allah. Si kwa ajili ya akili zako nyingi, si ajili ya kabilia yako wala pesa zako, ni taufiki na amekupendea khairi Mola Jalla Jalalu. Hasa lingine ayu alahbabu fillah, la mwisho ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umuombe atakabali ile ibada ulioifanya. Haina uzuri wowote ibada ya Ramadhani yote ulioifanya ikiwa haikutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio uombe sana, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Endelea kuomba, ewe Mola wangu nitakabali. Ukitakabaliwa ni kwamba wasamehewa madhambi yako, wawacha huri na moto, wapatiwa ibada ya Lailatul Qadri miaka 83 na miezi 4. Hizi ni sababu kubwa za kwenda peponi. Omba. Watu wema waliotutangulia sisi miezi 6 wakiendelea kuomba Rabbana taqabbal minna Ramadan, na sisi tuendelee kuomba insha Allah tupate na sisi kufaulu. Baada hapo ya alahbabu fillah, kuna amali bora anazozipenda Mola Jalla Jalaluhu, ambayo moja kwenye alama kwamba wewe umefaulu mwezi wa Ramadhani ni yale mazuri uliyofanya kufatiliza na mazuri mengine. Wanazuoni nakwambia usihitaji kwamba kuambiwa wala nini kwamba wewe je umefaulu ama hukufaulu. Jiangalie baada ya Ramadhani, ukijiona kwamba wewe unaendelea na mambo ya kheri mazuri, ni alama kwamba umefaulu. Lakini ukijiona baada ya Ramadhani kheri zote umewachana nazo, Qur'ani ndio huifungui, msikitini huendi, sadaka hutoi, Qur'ani na mengine yote umeachilia mbali, basi ni alama kwamba wewe umefeli. Anasema jiangalie tu baada ya Ramadhani moja kwa moja, Angalia msimamo wako, amali zako, na kwamba wewe kila mara wafanya amal za kukurubisha kwa Allah. Lakini kila ukiwa waendelea kufanya amal za kukupeleka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, ujue kwamba wewe ndugu yangu umefeli. Muombe Mwenyezi Mungu akutakabal. Hasa la kwanza ya alahbabu fillah, la kuhifadhi baada mwezi mtukufu wa Ramadhan ni swala hizi tano kwa jamaa. Ridha Allah zimefunganishwa na radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kuzihifadhi hizi swala tano kwa wakati wake zinavyotakikana Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu amekupromise pepo. Na anasema kwamba ukawa huzijali, husali kwa nyakati zake anavyotaka Allah, basi huna promise yoyote na Mwenyezi Mungu. Akitaka atakutupilia mbali motoni, na akitaka mwenyewe atakusamehe. Lakini ukawa umezihifadhi vizuri, basi una promise kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kukupa pepo. La kwanza baada ya Ramadhani, tushikane na swala zetu tano ndugu zangu kwa jamaa. La pili, ayu alahbabu fillah, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, tushikane nacho. Macho yako kule kuyasoma yanapata nuru, masikio yako kule kusikiza Qur'ani inapata baraka na nuru, moyo wako unakunduka na kupenda ibada na kupenda maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukatia Qur'ani kwenye maisha yako wafaulu duniani na akhera. Ukaitia kwenye nyumba yako, nyumba yako furaha. Lakini ukakaa mbali na Mwenyezi Mungu na Qur'ani yake, promise yake ni kwamba atakupa maisha magumu ya tabu hapa duniani. Alisema Jalla Jalaluhu, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, mwenye kuikataa, kukaa mbali na Qur'ani, kukaa mbali na mafundisho ya Qur'ani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, fa inna lahu ma'ishatan danka, hapa duniani, na kuna wanahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuna na baada ya hapa tena maisha magumu zaidi siku ya kiyama. Ya pili hiyo ni Qur'ani. Baada ya kuhifadhi swala, tuhifadhi, tuwe na kiwango fulani kila siku tunakisoma cha Qur'ani. Ya tatu, ayu alahbabu fillah, ni kwamba tudumu kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Anapenda jambo lilotajwa kwenye Qur'ani kwamba tufanye kwa wingi ni dhikrullah. Mambo mengine yote ukiangalia ukifanya kwa wingi ni maradhi. Chakula ukitaka kupika bila chumvi si tamu, lakini ukitia chumvi nyingi unaona ni maradhi, blood pressure na mengine na heart problems. Mafuta, chakula kinakuwa kitamu vizuri, lakini ukatia mafuta nini mzima kabisa pale, kile chakula kitakuumiza, makolesterol yatakwenda juu. Sukari vile vile, chai bila sukari hivi ni maji ya moto tu, lakini ukatia we vijiko 5 6, diabetes itakwenda juu. Sasa kila kitu, lakini dhikrullah, ule kumtaja Mwenyezi Mungu ametuamrisha akasema, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, mumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Na tena akawa anatueleza amewaandalia nini wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wenye kumtaja wanaume kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, na wanawake wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, amewaandalia msamaha, alafu akaandalia ajran adhima. Wajua ajran adhima nini? Wanazuoni wanasema ni pepo, ni radhi za Mwenyezi Mungu, ni kwamba utakuwa peponi pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umeandaliwa hayo. Sasa lazima tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi baada ya mwezi tukufu wa Ramadhan. Ya tatu, ayu alahbabu fillah, la nne, tajdidu tauba. Ni muhimu sana baada ya Ramadhani, sisi ni waja Mwenyezi Mungu, alotuumba ni yeye, na anatuambia enyi waja wangu mnafanya makosa mchana na usiku, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jamia, enyi waja wangu mwafanya makosa mchana na usiku, na mimi nasamehe madhambi yote. Hasa la muhimu ni mara kwa mara tumkimbilie Mola Subhanahu wa Ta'ala, tutubie kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa mwenye kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin. Yuhibbu at-tawwabin, wanaziona alisema, hakusema yuhibbu at-taibin, yuapenda wenye kutubia, hakusema at-tawwabin, wenye kuregea regea mara kwa mara. Umekosa kimbilia kwa Allah, umekosa kimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa mwenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La tano la kushikilia vizuri baada mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kwamba al-infaqu fi sabilillah, moja kwenye ibada tukufu anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala ni kuendelea kutoa kwenye njia Allah subhanahu wa ta'ala, maskini, nyumbani, karaba zako na wengine. Lakini masahaba tulisema wakaja kumlalamikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia dhahaba ahlu duthuri bil ujur, ya Rasulullah, hawa matajiri thawabu zote wamezichota wao. Ikiwa misikiti ni wao wajenga, ikiwa ni madarasa ni wao wajenga, ikiwa ni orphanage ni wao wajenga, ikiwa sisi ni vipi ya Rasulullah? Akaambia, je, na nyinyi Mwenyezi Mungu hajawafungulia njia ya kutoa sadaka sampuli sampuli? Kaambia ni zipi ya Rasulullah? Akaambia fa kullu tasbihatin sadaqa, kule kusema subhanallah ni sadaqa, wa kullu tahmidatin sadaqa, kusema alhamdulillah ni sadaqa, kullu takbiratin Allahu akbar sadaqa, wa amrun bil ma'ruf sadaqa, kuamrisha mema ni sadaqa, wa nahyun 'anil munkar, kukataza watu machafu mabaya ni sadaqa, mpaka jiwe kuondoa barabarani ni sadaqa, kule kustarehe na mke wako ni sadaqa. Wakawa wanazifanya kwa wingi sasa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na wale matajiri wakasikia, na wao wakawa ni wenye kushindana na hawa kufanya mazuri, wakaregea kumlalamikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wale ndugu zetu matajiri mwanzo walitushinda na pesa kwamba wafanya, sisi tumeshindwa, sasa umetupa njia. Hasa na wao wakawa anafanya. Akaambia dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hayo ni ya Mwenyezi Mungu, yuampa mtake yeye. Sasa ni muhimu sana ya alahbabu fillah, baada Ramadhani tushikane na sala zetu tano, tuhakikishe tumeshikana na Qur'ani, jiwekee kiwango fulani cha kusoma adhkari, adhkaru sabahi Bwana Mtume ametuwekea, adhkaru masai, za kuingia mchooni, za kutoka, za kuingia nyumbani, wewe watembea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kutajwa mpaka kwenye suratu Ala Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina, wale anavyopenda hao wenye kumtaja wamtaje sampuli gani? Yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wakiwa wamesimama wanatembea wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa wameketi hivi hivi, hata kama kibarazani, ameketi msikitini, ameketi kwenye ibada sala, yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, na mpaka yualala mwisho wa usingizi wake, sasa karibu yapata usingizi, yuendelea kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo anavyopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuendelee na tauba na tuendelee kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya Ramadhan. Hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari, Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, anasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna ahabba al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla, amali bora zinazopendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume yasema adwamuha, ni zenye kudumu, wa in qalla, japokuwa ni chache. Afadhali amali ziwe chache zenye kudumu, qalilun daimun khairun min kathirin munqati'. Amali ambazo zitadumu ni chache ni bora zaidi, zapendwa sana na Mwenyezi Mungu kuliko amali nyingi ukafanya, ukaswali rakaa 100 usiku moja, husali tena mpaka Ramadhani, ukasoma kila siku Qur'ani mzima, lakini baada ya Ramadhani ufungui. Si anavyopenda Allah. Mwenyezi Mungu anapenda kwamba ufanye japokuwa ni chache za kuendelea. Tuangalie mfano ya alahbabu fillah, faida yake wanazuoni wanasema alqalilu ma'al qalili yakunu kathira, chache na chache ukazichanganyisha zinakuwa ni nyingi. Tunapatiwa mfano, anasema mfano mtu akaswali salatu duha. Salatu duha aweza kuswali rakaa 2, rakaa 4, rakaa 6 mpaka rakaa 8, lakini Ukachagua zile chache kabisa, ukaswali rakaa mbili peke yake, waambiwa kila siku rakaa mbili tu wewe, lakini continuous ambazo huziachi. Mwisho wa Ramadhani utakuwa umeswali rakaa 720. 360 days times 2 rakaa, utakuwa umeswali rakaa 720. Ni rakaa mbili mbili tu, qalilun ma'a qalilin, uchache pamoja na chache nyingine, ukizichanganya zichanganya ndizo zinakuwa nyingi. Lingine ya ahbabu fillah, sunanu rawatibi, hizi sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye kuziswali rakaa, kwenye riwaya mbili mbalimbali, moja akasema rakaa 10, nyingine akasema 12, wacha tuchukue 12. Akasema bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu mwenye kushikilia akaziswali hizi rakaa 12 kila siku, basi Mwenyezi Mungu humjengea nyumba peponi. Sasa hizi ni 12, utaziona ni chache, lakini ukizimultiply na 360 days zinakuja kuwa 4000 rakaa na 320. Qalilun daimun, chache kabisa ambazo zenye kudumu, khairun min kathirin munqati', kwa bora kuliko mtu ameswali rakaa 500 siku moja akawa basi ndio hasali tena mpaka makani. Afadhali ni huyu anaosali hizi zake tu kablia baadia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema 2 kabla salatu al-fajr, 4 kabla salatu dhuhri, hizo zinakuwa ni 6, na 2 baada dhuhri ni 8, na 2 baada al-maghrib ni 10, na 2 baada al-isha ni 12. Kila siku ukazihifadhi hizi, mwisho wa maka utakuwa umekusanya rakaa 4320. Ni chache kabisa. Hivi ndivyo anavyopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano ayyamul bidh, kwa wengine pengine walianza ni jana, wengine ni leo. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufunga siku moja analipwa malipo ya siku 10. Hasa kila mwezi ukafunga siku 3 wewe, mwisho wa mwaka umefunga siku 36. 36 Mwenyezi Mungu akazimultiply times 10 inakuwa 360 days, unapata thawabu kwamba mwaka mzima ulikuwa ukifunga. Hasa wewe ni siku tatu tatu tu, ni kidogo tu, usiwache. Nyingine ya alahbabu fillah, mfano mdogo, mwenye kutoa sadaka, ukatoa tu kwa kila siku shilingi 20 tu, shilingi 20 ukajiwekea wewe kwamba mimi lazima mwisho wa mwaka tayari umetoa 700 na hasa qalilun, kichache. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema anna ahabba al-a'mali ila Allah, amali anazopenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adwamuha wa in qalla, ziwe zenye kudumu. Na baada ya Ramadhani tuendelee kudumisha amal, si kwamba Ramadhani imeisha ndio amali imeisha. Ndugu yangu, hujui utaondoka lini hapa duniani, ni leo, ni kesho, bado mwezi moja, bado wiki moja, hujui. Endelea, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Lingine, faida ya kudumisha amal nini? Ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukawa umepatikana na shida yoyote, iwe ni maradhi ama ni safari, Mwenyezi Mungu hukulipa malipo yako yale yale ulikuwa ukifanya kamili. Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha marida al-abdu au safara kutiba lahu mithla ma kana ya'malu muqiman sahiha. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wewe umekuwa mgonjwa ama umesafiri, faida ya kudumisha zile amal kwamba wewe wafanya kila mara kwa mara, ikiwa utaangaliwa usiku ulikuwa ukiamka, mlipeni vile vile. Qur'ani akilipa kiasi akifanya hivyo hivyo, salatul jamaa hivyo hivyo. Ikiwa ni maradhi yamekuzuia, thawabu waendelea kuzipata kamili. Ilikuwa ukitoa sadaka alhamdulillah, sasa umeharibikiwa, thawabu ni kamili. Umefundisha, Mwenyezi Mungu ataendelea kukulipa vile vile. Na faida ya kwanza tulisema ni kwamba kidogo na kidogo ukizichanganyisha zinakuwa nyingi. Faida ya pili ya kudumu amal ni kwamba kikitokea kitu cha kukuzuia, iwe ni safari ama ni maradhi, thawabu waendelea kuzipata vile vile. Faida ya tatu, hivi sampuli hivi ya ibada ndivyo anavyopenda Allahu subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, lilmudawamati, kule kudumu kuzifanya hizi amal zina athari muhimu mzuri sana. Athari ya kwanza ni sababun Limahabbati llahi ta'ala, ni sababu wewe kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na twende mbio kutafuta mapenzi ya Mwenyezi Mungu na radhi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, macho yako hayaangalii japokuwa lile analolipenda Allah, masikio hayasikii isipokuwa yale anayopenda Allah, miguu yako hayakupeleki isipokuwa anapopenda Allah, mikono yako, riziki zako, kila kitu, madamu wewe umekuwa ni kipenzi cha Allah. Tena si hapa duniani utapata maisha mazuri, na baada ya hapa akasema mwenyewe jalla jalaluhu, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim. Hapa huko wanapokwenda hakuna khaufu, wala hum yahzanun, wanaoacha hapa nyuma hakuna huzni, yatalindwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Ukishafika kuwa ni kipenzi cha Allahu subhanahu wa ta'ala, moja kwenye sababu kubwa ya kupendwa na Allah ni kuendelea kudumu kufanya amali mzuri japokuwa ni chache. Lingine ya ahbabu fillah ni sababun linnajati minashadaidi. Kule kuendelea kudumu kufanya amali mzuri ni sababu kwamba Mwenyezi Mungu atakuokoa na shida na matatizo. Tumsikize Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sarrahu an yastajiba Allahu lahu inda shadaidi, mwenye kufurahishwa ama mwenye kutaka pale ulipopatikana na shida na matatizo Mwenyezi Mungu akakuitikia haraka, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema falyukthiri duaa fi rakhai, afanye dua kwa wingi unapokuwa wewe wajiona uko sawa, ni tajiri, very comfortable, ufanye dua kwa wingi, basi na wewe siku ukipatikana na matatizo na shida, Mola Jalla Jalalu atakuitikia haraka. Tunapata vipi? Tukidumu ile dua, tukidumu japokuwa ni chache kila siku, hata ni tajiri, uko kwenye safari, uko kwenye mambo yako, qalilun daimun khairun min kathirin munqati. Usiona alhamdulillah niko tajiri, nimetosheka, Mola umenipa mimi za kunitosha mimi na watoto wangu na wajukuu wangu. Oja alisema hivyo, ana skyscraper taki, saa 7 ni tajiri hivyo, saa 8:30 maskini yuko kwenye tenti, hata hana choo mahali pa kwenda kuingia, yuapewa na mikate na manini, usiku ule akalala kwenye baridi, na akajiona kwamba mimi nimetosheka, ya Allah umenipa cha kunitosha mimi na watoto wangu na wajukuu wangu. Mola Jalla Jalaluhu aweza kuchukua within seconds. Wewe dakika moja ni maskini, mtajiri mkubwa sana wajiona, dakika nyingine tayari wewe wapatiwa ni kama refugee, wasaidiwa. Sasa lingine, ayu alahbabu fillah, almudawamatu, umuhimu wa kudumisha ile ibada na a'mali, tanha anil fahsha'i wal munkar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ule kudumu kusali swala zako vizuri na kuzihifadhi, basi machafu mabaya na manini yatakuwa ni yenye kukuhifadhi nayo. Muhimu na faida ya kudumu kufanya amali mzuri baada ya Ramadhani, ya ahbabu fillah, almudawamatu sababun, ni sababu kubwa ya kusamehewa madhambi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Ukakosea ukafanya, kila ukizidi kufanya haya mazuri, Mwenyezi Mungu kwa rahma yake zuri moja anakumultiply by 10, libaya limoja Mola moja kwa moja tu Jalla Jalaluhu, na yuwapenda kutusamehe. Sasa la mwisho ya ahbabu fillah, tukitaka njia ama asbab za kutusaidia tudumu kwenye amal baada ya Ramadhani ni kwamba wewe muonyeshe Mola Jalla Jalaluhu, ya Allah nataka, una azm ya ukweli kabisa, na alafu muombe. Mtume sallallahu alaihi wasallam wasia mkubwa kwa Saidina Muadh, akaambia wallahi inni la uhibbuka ya Muadh, mimi nakupenda sana. Akamwambia usiwache kwenye kila swala kuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, nisaidie na mimi ya Allah. Hizi ibada zote, sala, saumu, sadaqa na mengine, tuwataka, manake kuna shetani yaenda mbio mchana na usiku. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr, yuakutishia wewe utakuwa hivi, wahitaji hivi, bado hivi na hivi. Sasa tukifanya bidii inshallah taala, tukimuomba Mola subhanahu wa ta'ala, tutafaulu hapa duniani na akhira. Na mwezi wa Shawwal, ayuha alahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kufunga siku 6 anakamilishiwa pamoja na Ramadhani mwaka mzima. Ikiwa umebahatika umezifunga, taqabbalallahu minna jami'an inshallah taala.
Ikiwa hukuweza bado nafasi iko, waweza kufunga siku moja ukawacha siku moja, ukafunga siku mbili, ukafunga Jumatatu na Alhamisi, bado nafasi iko, upatilize inshallah taala. La mwisho tunayo Said Bahsan kwa hapa, shekhe letu. Mwenyezi Mungu inshallah taala ampe afya. Kuwa na wanazuoni kama hawa ni neema, ni nuru kubwa sana, na hapa akingarisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mngarishe, amsimamishe, ampe afya, tuendelee kupata nafahat na baraka zake inshallah taala, na darasa yake ambayo ikiendelea takriban miaka 13 na zaidi, Masjid Nur inshallah taala, baada salatul maghrib leo itakuwa inaanza kufunguliwa, ilifungwa kwa kipindi cha Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusailishie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana, rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'alna minal ladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.